Hujambo na karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bikerobo. Nataka tuangazie dondoo ya nguu za jadi, nayo inasema: hajui chui si rafiki wa kukumbatiwa. Hajui chui si rafiki wa kukumbatiwa. Tambua dondoo hili, alama 4 kama kawaida. Ba, fafanua jazanda katika dondoo hili. Cha, thibitisha kuwa chui si rafiki wa kukumbatiwa. Dondoo ni maneno ya Mangwasha anajisemea, alikuwa anamrejelea Mrima ambaye alikuwa ameandikiwa barua na kiruka njia wake. Mahali ambapo msemaji alikuwa ni ndani ya hema kule Matango. Baada ya kufurushwa alikuwa ameenda kanisani kisha akawashajisha wale waliokuwa pale wakarudi Matango. Kiini ni kupata barua iliyoandikiwa Mrima kutoka kwa kiruka njia wake. Swali la pili, fafanua jazanda katika dondoo hili. Chui pale inamaanisha mtu ambaye hana nia njema nawe. Mfano tunaona huyu kiruka njia anampenda Mrima kwa sababu anampa pesa kila wakati na hicho kinakuwa ni kigezo, na pia anampa mahaba, hivyo anamuita hadi mfalme. Na tunaona hana nia njema kuelekea ndoa ya kina Mrima na Mangwasha. Haya, swali la tatu, thibitisha kuwa chui si rafiki wa kukumbatiwa. Hapa unaweza kujibu swali hili kwa njia mbili. Utoe chui au yani watu ambao walikuwa na hila kwa wengine na maafa yaliyotokea. Au unaweza jibu na kusema ni kwa nini haifai kukumbatia chui. Haya, tukianzia Cheiya anafanya usuhuba na Sagilu licha ya kuwa alikuwa na mchumba wake ambaye ni Mashauri. Hivyo tunaona kuna ule usaliti. Pia anatumiwa na Mtemi Lesulia ili kumuua Lonare. Alikuwa atie sumu kwenye kinywaji cha Lonare. Japo Lonare aliweza kuhepa mtego huo, tunaona kwamba haifai. Kumbuka ambapo Mashauri hata anasema kumbe alikuwa akimposa nyoka. Hoja ya pili, Sagilu kufanya usuhuba na Nanzia hivyo kusaliti urafiki baina yake na Mtemi. Kumbuka Mtemi Lesulia alikuwa na muamini Sagilu sana hadi akampa kazi awe asimamie kitengo cha mapato ya nchi. Lakini tunaona anamwendea kinyume anapofanya usuhuba na mkewe kiasi kwamba anapata mtoto ambaye ni Ngoswe. Pia Mtemi Lesulia kumshurutisha Ngoswe kufuata maagizo yake ya kuharibu kura za mpinzani wake hata ilipomaanisha kuhatarisha maisha yao. Kumbuka walipokuwa nyumbani kwake Mtemi Lesulia wakipanga kazi jinsi ambavyo wangebaki uongozini, tunaona kwamba wanataka kutumia vijana wawape pesa ambazo zinge wazuzua waweze kuharibu kura, lakini Ngoswe anauliza anadhihaki vipi hata kama ingemaanisha kuhatarisha maisha yao. Pia Sagilu kujaribu kumpokonya Mashauri mali alizomrithisha pale alipojua kwamba Mashauri hakuwa anataka chochote kilichohusiana naye, hivyo basi akataka kufanya kisasi kwa kuchukua mali, lakini akatetewa na mwanasheria Mwamba. Hivyo akabaki kumlaani Mashauri kokote alikokuwa. Jambo lingine ni Mbwashu kumtelekeza Mtemi Lesulia aliposhindwa kiti cha utemi pale anapotorokea Ulaya ili kuepa mkono wa serikali licha ya kuwa alifaidi urafiki wao. Kumbuka walikuwa wakifisidi nchi mapato yake. Na sasa alipobaini kuwa mambo hayangeendelea kama kawaida, akaamua kutoroka na kumwacha Lesulia kuguza majeraha mwenyewe.
Pia Sihaba kufanya usuhuba na Sagilu hivyo kutumiwa kutekeleza uhuni. Hivyo tunaona kwamba ukifanya urafiki na chui, kwa mfano Sagilu, basi itabidi amekutumia pia kutekeleza uhuni, kama pale ambapo Sihaba anapewa kifurushi ambacho kilikuwa na kiliweza kulipuka. Aidha pia anatumiwa kusambaza vijikaratasi kule Matango za kuwafurusha wana Matango. Huo unakuwa ni kukumbatia chui. Pia Mrima kukubali mirunguna ya Sagilu licha ya uhasidi aliyomtendea siku ya harusi. Na kumbe huu ulikuwa ni mtego ili aweze kuzamia ulevini na kutekeleza jamii yake. Pia Lesulia kuacha mkono wa serikali kumkata yeyote impataye hata kama ni jamaa wake. Kumbuka pale Nanzia alipokuwa amechukua Skyline Mall ambalo ilikuwa ni jumba lililoachwa na walowezi. Anapoambiwa kwamba mali hiyo ingechukuliwa iwe mali ya umma na serikali, anaugua ugonjwa wa schizophrenia hadi mwishowe anakufa. Pia kuna Sagilu kumdhihaki Mangwasha na hata kumtonesha Mangwasha kidonda ili ashawishike labda ndipo aweze kufaidi penzi lake. Lakini Mangwasha tunaona akiwa na msimamo thabiti, hakutaka usuhuba na Sagilu. Pia tunaona Chifu Mshabaha kuwazunguka wanamatango anaposhiriki katika unyakuzi wa ardhi yao. Hii inaonyesha kwamba Chifu Mshabaha ambaye alikuwa anatumiwa na Mtemi Lesulia bila shaka alikuwa amekumbatia chui. Pia tunaona wale vigoli kukumbatia ukahaba, kukumbatia biashara za ukahaba. Haya, hilo inaonyesha kwamba walikuwa wamekumbatia chui kwa sababu waliteketea, wengine wakaacha hata shule. Pia kuna rafiki za Ngoswe. Kukumbatia chui wanapo acha shule na kukumbatia mihadarati ambayo bila shaka iliwaathiri kiafya nini. Kufikia hapo natumai umeweza kujifunza mengi. Labda niseme kwamba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na pia uweze kucomment hapo chini ili tuweze kujifunza kwa pamoja na uweze kupata video mpya kila wakati ninapo upload hapa kwenye YouTube. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Kwa heri.